Yes, tashwishi kweli kweli.
Tashwishi kweli kweli.
Karibu kwenye uchambuzi wako wa mchongo ndani ya Truth Media. Hakika ni za kweli. Mimi mchambuzi wako wa mchongo niite Gansley almaarufu kama G, nikiwa na ndugu yangu
Headmaster kichwa kikuu almaarufu kama kichwa kikuu.
Tashwishi namna hiyo.
Exactly. Naam.
Hizi ni jezi za Yanga. Yanga sasa wamezindua jezi. Kwanza kongole kwake Sheria Ngowi kwa ubunifu anaoendelea kuonesha ndani ya Tanzania.
Yeah. Yeah.
Sasa kuna jezi tatu, kuna hii hapa ya njano, kuna ya kijani pamoja na nyeusi namna hiyo.
Naam.
Hizi jezi unavyoziona wewe zinafaa hasa kwenye matukio gani ukiachana uwanjani?
Oh! Kijamii.
Kijamii.
Kijamii kwa sababu ukianza kuangalia jezi moja moja, kwa mfano ukianza na hii jezi nyeusi, hii ukipata mwaliko, hii hapa jezi nyeusi, ukiona mwaliko wa harusi, inafaa sana kwenda kutolea nani zawadi pale mbele.
Naam. Naam. Yeah. Naam. Yeah. Yeah.
Kipindi ukiwa na hakika kabisa hawa watu wanaenda kuoana, wanakuwa mwili mmoja na wanahitaji mchango wako.
Naam. Yeah. Naam.
Kwa hiyo ukienda umeivaa hii, hata walioko kwenye harusi wanaamini we ni mtoaji.
Sana.
Kwa hiyo wanakuwa wanafarijika.
Naam.
Lakini pia vile vile
Kwa hiyo hii itaitwa kutoa ni moyo sio utajiri.
exactly, kutoa ni moyo sio utajiri, hii jezi nyeusi.
Naam. Yeah. Naam.
Lakini kuna hii hapa inaitwa Ikulu mwaliko.
Ah, hii ya Ikulu hii.
Ya Ikulu, yani unapokuwa umekula mwaliko wa Ikulu ukaivaa hii jezi, na hakika pale mlangoni huwezi kukaguliwa sana, wala hawawezi wakakushuku mno, kwa sababu ukiangalia rangi yake nadhani kuna rangi unaziona.
Namna hii. Naam. Sana. Yeah, yeah. Yeah, welcome to Palace.
Ya, kwa hiyo inakuwa inaakisi, lakini pia vile vile unauona uoto wa asili.
Yeah. Naam.
Hapo unaweza ukaona kuna cabbage, unaona kuna mchicha kwenye hii rangi, unaweza ukaona kuna vegetation.
Yeah. Yeah. Vegetation. Yeah.
Vegetation mbalimbali unaziona.
Yeah.
Lakini pia ukija kwenye hii ya njano, ukiangalia vizuri bado inahusika katika jamii.
Naam.
Kwa mfano una mkopo wa kausha damu na una mawazo kwamba unafanyaje, hujui pa kufanyaje, ikatokea mtu anakuja kukufariji akaivaa hii jezi, maana yake unatokwa na yale mawazo ya mkopo wa kinyonya damu, unakuwa unaingia katika amani, kwa sababu rangi yake ni rangi ya madini, rangi ya njano.
Naam. Yeah. Yeah. Naam. Naam. Yeah.
Lakini pia ukija kuangalia ilivyopangiliwa, unaona kumbe hata wewe unaweza ukajikwamua. Kwa hiyo ni moja ya faida ya jezi hizi. Lakini utakapokuwa nazo zote tatu kwa pamoja, tayari unajiona wewe ni Mtanzania mwenye akili timamu.
Hizi tatu. Sana namna hiyo.
Na
Kwa haraka haraka nilivyokusikia mimi katika jezi tatu hizi, hii hapa unaweza ukivaa mikopo unapewa bila wasiwasi, wanajua unazo.
yeah, exactly. Na
Hii ukienda kwenye makanisa, kwenye harusi, wanajua wewe kweli unachangia, haujaja tu kula na kuondoka namna hiyo.
yeah, yeah, yeah,
Hii yenyewe Ikulu, ukikuona nayo hii watu wanajua safari yako ni kwenda kuonana na walinzi wa Ikulu wa kuruhusu, waheshimiwa walinzi
yeah, waheshimiwa. Yeah, kwa sababu Ikulu mlinzi ni mheshimiwa.
ya kabisa.
Yeah.
Tashwishwi namna hiyo.
Exactly. Na
Tukiachia na ubunifu sasa wa Sheria Ngowi, ya Sheria Ngowi, tumeona sasa hizi jezi zina maumbo tofauti tofauti namna hiyo.
yeah.
Hizi ni nini hizi ambazo zimepanda panda hizi kama naniliu ngazi?
Oh! Game.
Hiyo ni game.
Game na ni game ambalo kama umezaliwa 90 kuja huku linaitwa ile game linaitwa Sokobana.
Naam. Yeah. Sokobana.
Linafanana na Sokobana lakini sio Sokobana halisi.
Naam.
Au unaweza ukaiangalia ilivyokaa.
Yeah.
Sokobana kama unaijua vizuri. Lakini hii game ni ile game ambayo yanapangana kama matofali, yanashuka unayapanga, unayakalisha huku, umeyacheza.
Yanadondoka. Nimelicheza sana hilo.
Kwa hiyo ndio yako hapa.
Kwenye simu ya bibi.
Lakini exactly simu ya bibi.
Naam. Yeah.
Lakini pia ukiangalia hii jezi imebuniwa na Sheria Ngowi.
Naam. Yeah.
Wasipomzuia mapema huyu baba msimu unaokuja, kwa sababu sasa hivi anacheza magame sana, basi ataleta jezi yenye game la nyoka.
Naam. Yeah. La nyoka hapa hivi.
Na ile ambalo linaendaga linakula linakula linanenepa linakuwa lirefu.
Ndio, yeah, inakuja kujigongesha kwenye mkia unakufa. Yeah.
Ligongesha kwenye mkia anakufa.
Yeah.
Kwa hiyo wamwangalie huyu baba.
Yeah. Nini sasa maana ya game kwenye soka, kwa jezi kwa nini ziwe na game?
Oh!
Mbinu mbadala.
Mbinu mbadala.
Naam.
Kwa sababu ukiangalia hili game, ukiangalia kwa macho ya nyama, unaliona ni kama ngazi za kupanda na kushuka.
Naam. Yeah. Naam.
Lakini pia tena ukitulia ukaliangalia unaona kama ni magorofa. Lakini ukitulia ya Kariakoo.
Ya Kariakoo.
Lakini tena ukitulia vizuri unaona kama ni zile hesabu za statistics.
Yeah.
Kwa sababu unaona zimepanda zinaweza zikashuka.
Hii ya kwenye mahesabu hapo.
Ya, lakini ukitulia tena vizuri zaidi unaona kabisa ni wale watu wa forex.
Ya wale wanaopiga hela kupitia mitandao.
Ya. Kwa hiyo lakini pia tena ukitulia vizuri unaona ni zile mashine za nani za theater.
Naam, na hiyo. Naam.
Zile zinazopandaga zinapima pumzi.
Kwa hiyo hii tuseme jezi is everything.
Ya, jezi is everything. Yaani imebeba uhai, imebeba majengo.
Kila kitu. Naam.
Yeah.
Hii ya kijani ukiangalia vizuri, ukizoom kwa ndani kuna kama 8 8 hivi.
Yeah.
Kisheria Ngowi alimaanisha kwamba Yanga imetimiza miaka 88.
Yeah.
Lakini pia ukiangalia hizo 8 zimejikunja kama maua.
Yeah.
Nini maana yake maua kwenye jezi?
Oh! Kongole.
Kongole kwa nani?
Kongole kwa Yanga, lakini kongole kwa aina ya jezi walizonazo na matokeo na miaka walionayo kwenye game.
Naam. Naam. Naam.
Kitu ambacho pekee nimeona Shilingoi amekikosa kwenye kufanya ubunifu zaidi kwenye hiyo jezi ni melody ya nyimbo ya Roma.
Ipi hiyo?
Ile ya maua yangu.
Ah, so nipeni maua.
Nipeni maua yangu.
Naam.
Kwa hiyo kwenye hii jezi alivyoweka nane nane na maua, maana yake pale kwenye jezi mle ndani angeweka kabiti ka Roma. Ina maana jezi ungekuwa umeivaa huku unasikiliza ile biti ya Roma.
Ange. Hapo sasa maana yake na Bluetooth sasa angeiwekea.
Exactly, ingependeza zaidi.
Ili unapopita sehemu inaita jezi is pairing.
Sema jezi is pairing.
Pairing, yeah.
Sema sasa ungekuwa kupita kwenye miji ya watu unashangaa imeconnect.
Naam.
Bluetooth connected device. Quick quick.
Jezi sasa.
Jezi hiyo.
Yeah.
Jezi connected device quick, unajua mwana Yanga anapita.
Yeah.
Kwa hiyo niseme tu hicho ndo ambacho kama wanaweza wakapata muda basi Shilingoi aongeze biti kwenye jezi.
Waongezee. Yeah. Hiyo sawa. Hii nyeusi ina nyota kwa kifupi, star star hivi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nini maana ya nyota na huu mkwaju ni nini hapo kwenye karibia na kiuno?
Oh! Kivutio.
Kivutio cha
Kivutio kwa sababu nyota maana yake tunasema muonekano wako, uangavu wako.
naam. Yeah.
Kwa hiyo uangavu wa Yanga ndio upo kwenye nyota, kwamba unang'aa sana.
Naam. Naam.
Lakini pia ukija hii hapa, hii tunaita ni makompasi.
Yeah.
Ukifungua kompasi kwa ndani unakuta hii kile ni kipima pembe.
Unakuta kipima pembe.
Ehe, hiki ni kipima pembe. Kwa hiyo Shilingoi kipindi anaibuni hii jezi alikuwa ameshika mtihani wake wa la saba.
Naam.
Alifeli kwa sababu ya kutumia kipima pembe nyuzi 180.
Sana. Yeah.
Ehe, kwa hiyo alivyoona akakumbuka, akaona ngoja nikichape hapa ili niwe nakikumbuka kila nikiiona hii jezi nakikumbuka.
Naam.
Kwa hiyo akaamua kichape hapa kipima pembe.
Yeah. Yeah.
Lakini ukiangalia hii jezi vizuri, ndio jezi ya kwanza tunaita nyeusi mpauko.
Yeah.
Blue sio blue, weusi sio weusi.
Yeah.
Kwa hiyo inaweza tukasema ni chotara ya rangi chotara au nyeusi chotara ya.
Chota, rangi chota. Naam. Yeah. Yule mdada ambaye amecheza vizuri kabisa na amefanya watu tumpende ghafla ni nani?
Oh! Sijamkariri, sijamjua vizuri.
Hujamjua vizuri. Ila nawe unamtafuta kama mimi.
Exactly. Mimi namtafuta kama wewe. Sasa sijui kama wewe umeshampata bado.
Naam. Bado Wayanga hawajamtagi kabisa la kumention. Roho mbaya zipo kaka kwenye jamii.
Sinigombanishe na Yanga ila zipo.
Eh? Tashwishi namna hiyo.
Exactly. Na
Ila hii jezi anatakiwa tuvae tu kila mtu.
ya ukisokoro kunyo,
Tuache tu mambo ya utimu ya jezi ni nzuri.
ufyamfyadu unauacha tu.
Ukipunguza stress za kodi, mawazo, kuachwa na ex wako, jezi nzuri kaka.
Ya mikopo ya kausha damu, hii jezi nzuri.
Naam, nzuri.
Yeah.
Tashwishi.
Exactly.
Cha mwisho
Oh! Wainunue.
wainunue watu.
Wainunue ili sasa Yanga wameshamaliza kazi yao ya jezi, na kwa mujibu wa afisa habari wao wanasema wameshasajili bado kutambulisha.
Naam. Kazi yao.
Kwa hiyo jezi na usajili vimekamilika.
Naam. Naam.
Matokeo exact.
Matokeo tusubiri. Tashwishwi. Naam.
Na
Tashwishi kweli kweli.
kweli.